Bila shaka mpango wa Nyota leo unaendelea kung'aa. Haya, serikali imezindua mradi wa kitaifa wa maendeleo kwa vijana almaarufu kama Nyota, mradi unaolenga kuwawezesha vijana kukabiliana na ukosefu wa ajira na kukuza ujasiriamali na maendeleo kiujuzi. Uzinduzi huo aidha uliafikiwa na makatibu wakuu katika kaunti zote nchini. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua na maelezo zaidi.
Mradi huo wa kitaifa wa miaka 5 zijazo ni ushirikiano kati ya serikali kuu na Benki ya Dunia kukuza biashara ndogo ndogo. Uzinduzi ulifanyika rasmi katika kaunti zote 47 huku makatibu wakisimamia michakato hiyo katika kaunti zao za nyumbani. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika kaunti ya Uasin Gishu, katibu mkuu wa idara ya serikali ya biashara ndogo na zakati Susan Mangeni amesema mradi huo unalenga kufaidi zaidi ya vijana 800,000 wasiojiweza na ambao hawakuweza kuendelea na masomo yao baada ya kidato cha 4.
Part of that business support, we will identify 70 youths in every ward. Homa Bay County has 40 wards. The whole country has 1,450 wards. Cumulatively, that will be about 100,000 young Kenyans who will benefit from the business support of 50,000 to be able to enhance their business or to start up their business.
So this particular Nyota, we want to begin by looking at the young people who are most vulnerable, who are marginalized, who their social capital is very low, they don't know anybody, it's just themselves.
Serikali inasema huenda isizingatie historia ya mikopo ya watakaojisajilisha. Lakini je, hii inajumuisha madeni ya mpango wa Hustler Fund?
The program is considering the youth who reach Form 4 and didn't pursue further studies after that. And also for those who have some debts in Hustler Fund also may not qualify.
The final selection will be dependent on how you perform on entrepreneurial aptitude test, where you are taken through some exercise, some few questions just to gauge at the level of your understanding in the sector that you want to take in.
Zaidi ya maombi milioni 1 yalipokelewa awali, huku kundi la kwanza la vijana 54,000 wakinufaika na kupata ruzuku.
Lakini kuelekea pale kwa mtihani, kwanza karibu 70% hawajaenda. Baada ya kupitisha kwa mtihani, wengine pia hawajaendelea. Swali yetu ni kwamba pesa ambayo imetoka through serikali na pamoja na World Bank na ni 5 billion. Kwa nini vijana tusichukue advantage ya hiyo pesa?
Kwa jumla zaidi ya vijana 100,000 wanatarajiwa kunufaika na mpango huo. Macharia Mbugua, NTV.
Asante sana Macharia Mbugua. Mtazamaji.